Mi ndo mmekuwa mkibeba ufala all this time. Okay, Mario. Who is Mario? No, Mario. Like all this time unaenda majuu. You can't make a phone call. And now you come back and you want everything to go back to normal. 8 months. Mpaka uko na boa. Like in one of those moments ungeniambia about all this. Like I feel betrayed.
Ati Rhymes.
Oh, watu ni nani? Nasikia Rhymes ndio baba mtoto. See you talk, speak. Kama unataka nikuongelee, si uongee. Talk to some.
Rhymes.
Yeah. Have you ever heard of him?
Yeah, I've heard about him.
What about him?
Sharon amekuwa akiniambia he's just a guy anamtaka, a rich guy anamtaka tu. We've been together for a long time, lakini siwezi tell the actual time, but tumekuwa pamoja.
Nawapenda wote. Siwezi wa divide, nawapenda wote.
Haiwezi kuwa.
Wewe the same way venye wewe unataka, sio kuwa unataka to share Rhymes.
Si possible.
The same way nataka.
Kwani what happened to loyalty? Huh? Have you ever seen hata hiyo tabia umeona umetoa wapi? Umegrow tu ukiona wazazi wanapendana tu vizuri. Anytime they have issues wanakaa chini, wana discuss, wana solve, at the end of it wanaomba na hiyo mambo inaisha.
Now guys, first of all, if you're new here, if you're new to this amazing space of ours, my good name is Faustine Shukran. Make sure you join the family by subscribing to the channel, like this video, and make sure at the end of the video, ukimaliza kuwatch, just leave a comment. Yes, we value your feedback. Now, my happiness is to make sure that nikiingia mahali naacha kama kuko sawa, everything is good. That's why nilipenda sana sister come through into this story yenye ilianzia airport na Marion, one of my biggest fan. Yes. Lexi, uko aje?
Niko poa nashukuru.
Uko poa? Umenipigia ukaniambia Faustine, kuja tu, itakuwa poa pia ukikua. Sijajua ni nini, but I can see the girls are mko poa?
Niko best.
Mko best. Marion, Sharon,
Never better. I'm good.
you're good. Okay, so I hope wameacha kusumbua ile mambo yao rhymes, rhymes, rhymes. So leo, why are we here?
So nilikuwa nataka to make peace kati yetu as sisters. Yeah. Hii mambo tu na drama nini hizo vitu ambazo ziko online ziishe tu juu si poa. Yeah. That is why I decided to call you.
Okay, so why are we here? We are here sababu bado kuna kitu iko sawa. There is a guy anaitwa delivery guy until now Sharon hataki kusema.
Nataka nimjue kwanza that delivery guy. Tukishamalizana na yeye ndio sasa sisi to make peace between ourselves. So I want to know that delivery guy. Yeah.
So we are here because of tujue huyo delivery guy ni nani. Sharon, mbona hutaki kuambia sister yako delivery guy ni nani ama umuite into the picture? At least pia tusikie yeye anasemaje.
Si ati sitaki kumweka into the picture, ni vile ako too busy.
Ako too busy. Anaweza patikana leo.
Sijui kama anaweza patikana, acha nione. Hizi masaa sijui kama ako available but huwa
Hebu call him tusikie yeye akijisemea mwenyewe whether he's available or not.
Marion.
yo.
Hmm? Bado unasema Faustine pita na Marion. Wewe si unapenda Rhymes?
Nampenda.
Bado unasema unampenda na sister yako hapa.
Si love haifade.
Sina credit.
Kuna credit.
Use my phone. Uko na credit. Leta namba yake.
Pia unataka kujua delivery guy ni nani ama unamjua?
Tamani kumuona sana. Ni wa game.
Oh, wa game.
Leta namba to this.
Just call him. Weka loudspeaker.
Hello babe,
Mambo,
uko aje?
Niko poa kabisa. Uko aje?
Mi niko poa.
Nilikuwa nashinda mbona juu hujanicall hadi jana huko text WhatsApp.
Hapana, ni juu nimekuwa nikifinyika kidogo but tutameet tu.
Oh, sorry.
Eh, so nilikuwa uko busy?
Ah, siko busy sana. Ulikuwa unadai aje?
Unaweza kuja hapa rooftop?
Poa.
Sawa, thanks.
Sana kama.
Haya, nakuja.
Kwani anaishi tu hapa around?
Almost but si vile.
Ai,
But anajua hii apartment.
Eh, ananijua.
anakujua. Anajua sister yako?
Sharon umeamua kutesa huko, eh?
Okay, first of all anaitwa nani?
Anaitwa Sam.
Sio delivery guy.
Delivery guy but jina yake ni Sam.
Mbona umemsave delivery guy?
Si huwa ana deliver.
Anadeliver nini?
Si gas tu. Nilikuwa nishasema. Na vitu zingine kadhaa kadhaa.
Okay. Okay, that's sweet for him.
Is the dad, right?
Siko sure.
Sharon, just be honest with us.
Siko sure kama yeye ndio the father.
Kwani how many men have you slept with within that period?
Two pekee. Two pekee.
So hadi wewe hujui whether baba mtoto ni Rhymes or Sam.
Mm. Juu hata hii mimba, hiyo time nilipata niko pregnant, hiyo time nilikuwa nisha with both of them.
Is Sam aware about the pregnancy?
Aya, anajua.
Anajua, na anajua mimba ni yake.
Mm.
Anajua mimba ni yake.
Ah, ah.
Na anajua ni ya nani, anajua Rhymes.
E, anajua nilimwambia kumuhusu, nilimwambia tuna stay kwake na yeye ndio msee atatujenga, tuta move move na yeye like atakuwa na tukeep mimi na yeye in check.
So in short, Rhymes amewaeka wewe na Sam.
Like I'm not into something like that.
Sam anafanya kazi gani?
Sam, okay, ana ni driver na pia ni msanii.
Sasa si delivery guy wa gas. So hivyo ndio tuambie
Namuita tu wakati nimeorder gas anideliver.
aje inamuinvolve aje usanii, driving.
Si ako around around, so kama anakuanga area namuita anilete gas. Juu hiyo time maana kuangi kwa nyumba, siwezi beba hiyo gas peke yangu.
So wewe una buy gas alafu unamuita kupandishia.
Ndio maana ukamsave delivery guy.
Sister yako amekuuliza Sam anajua kama uko pregnant, ukasema eh. Na akakuuliza anajua yeye ndo baba mtoto, ukasema hapana.
Like anajua baba mtoto ni Rhymes.
Na ako sawa nayo. Sasa ni Rhymes ni kama ni mbabazi wenyu. So sasa your boyfriend anajua umebeba mimba ya mbaba ya sponsor juu ndo amewaeka. Ana sponsor your lavish life.
Okay, kuna time nilimconvince hiyo ball inaweza isquare Rhymes. So I think ndo ana hold on to that hope.
So yeah, anataka mtoto akue wapi?
Sharon, mimi mwenyewe unanichanganya. Ati
Okay, kuna time yenye nili encounter wote wawili ilikuwa kama 3 days nikakutana na Sam, then 3 days later Rhymes akakuja from trip. Pia si unajua obviously we had a fun time, so siko sure.
Have this.
Sharon, I guess I've taught you these things, eh? Si unajua ukiovulate, that is when uko on high chances za kupata mimba. You subtract how many days nyuma, tatu, na una add tatu mbele. So mbona unajichanganya? You know
Yes, najua.
ni ya nani. Just be honest. Sahii mi sitaki vita na wewe ama nini. I just want to understand this story, nijue venye tunafanya. Hmm?
Sijui for sure.
Mariam, hebu ongea na sister.
Nimejaribu kuongea na yeye but ana make kila kitu complicated. Sasa mimi sijui anatakaje.
Like every time we're talking about this, tuna get to know vitu zingine mpya.
Introducing new things to us each and every day we having this conversation. Wewe unataka aje?
Nataka tu mtoto wangu agrow in a better environment.
Better environment sasa ni kwa Rhymes.
Sitaki kujua baba yake ni nani, but so far Rhymes ana weigh most of the options.
Na mbona basi ukaamua kuwa na Sam?
Sam alikuwa likable kwangu, like alikuwa my first person.
So ulicheat Sam na Rhymes ama like mlikuwa mna date na Sam then Rhymes aka come into the picture alafu tena ukarudi kwa Sam ama sielewi.
Marion alikuwa anajua Sam ana exist akikuachia Rhymes. Hakuwa anajua Marion ya. Mbona ungemwambia I have a guy?
Sikuwa okay at that time, sikuwa sure kama ukweli tutapendana na nani, na Sam.
So ulikuwa unabahatisha tu.
Yeah, I was just weighing my options.
So Marion, you've never seen Sam.
Simjui venye anakaa.
I wish you could understand how I'm feeling. Umeniweka kwa situation ngumu. Nikiona hope tuko karibu kutatua tena tunakutana na twist ingine. Haya, acha afike. Mi sijui.
Plan ni gani wewe na Sam?
Sam hatukuwa na okay, si nime venye nilisema Sam hakuwa potential. Mara ya kwanza tulimeet haikuwa big thing, but with time ikaturn into a big thing. But Sam anajua yeye pekee ndo napenda, na venye nilisema nawapenda wote, kila mtu ana deliver different things. Siwezi acha huyu nibaki na huyu, siwezi baki huyu niache huyu, but siko sure venye Sam atatake juu ukweli nataka kubaki na Rhymes. Sijui kama ananielewa, he's a very understanding person.
So umechoose unataka kubaki na Rhymes, hutaki Sam anymore. Na si Rhymes alisema pia hataki story zake.
But si alisema ball ikienda kwa yake atakubali tu to be there.
So umecross fingers tu ball ikuwe ya Rhymes.
Si ati Sam ni mbaya, pia yeye ni mtu mzuri, but tukiangalia, sitaki mtoto wangu asumbuke, sitaki pia mimi kusumbuka.
But si umesema Sam pia anajituma, umesema
Anajituma, yes, ndio maana ako anajituma sana.
na mbona usimpe chance, like you just give him time.
Sitaki tu.
Sharon. Good things hazikujangi tu hivi. Someone has to work for them. Hata huyo Rhymes mwenye unasema na pesa zake nini hazikukuja tu hivi. Hmm? Lazima mtu anakuwa ameanzia mahali. So sahii sasa tena unaruka Sam. Akikuja hapo utamruka on his face.
Nitamtalk tu, ataelewa.
Ulikuwa na plan kuambia Sam lini all this is going on?
Sawa. Sam najua hana maneno, hata ningemwambia I'm pretty sure angeelewa where I'm coming from na angecome up na solution. Uzuri wa Sam ni tutaongea pamoja, tukame na solution, tukuwe na a way forward.
Unampenda?
Eh, nampenda.
Unapenda Sam ama Rhymes?
Nawapenda wote, siwezi wa divide, nawapenda wote.
Haiwezi kuwa.
Wewe the same way venye wewe unataka, si pia unataka tushare Rhymes.
Si possible.
Kwani what happened to loyalty?
The same way mimi nataka.
Huh? Have you ever seen hata hiyo tabia umeona umetoa wapi? Umegrow tu ukiona wazazi wanapendana tu vizuri, anytime they have issues wanakaa chini, wana discuss, wana solve.
At the end of it wanaomba na hiyo mambo inaisha. Hii tabia ulitoa wapi?
Ni situation tu. Siku expect ningepatana na hii situation. Haikuwa kitu naweza expect inaweza nifanyikia. Meeting two people, two great people at the same time. Siku expect kitu kama hiyo ingefanyika. Na najua vizuri wote they are good people and sitaki tu kuwaacha.
Sharon, you're really embarrassing me.
You want to keep both of them? Aje sasa.
Si wanaweza stick around until to find results za mtoi. Ama
Is there somebody else apart from the two?
hakuna.
Ama tena tutakaa tu hivi tena umeintroduce jamaa mwingine tena kwetu.
Hakuna mwingine.
Marion.
Yeah.
Imagine, Sharon, you're very young to be taking yourself all those things. I always support you. I'm ready to support you. Nishai kufail in any way? Na ni nini basi?
This time iko complicated.
Mbona unanifail?
Ni complicated. Hii sioni kama unaweza find solution. Ni ngumu tu.
Hebu mpigie tena tujue kama anakuja ama anaweza kuwa hakuji na tuko hapa tunaendelea tunangoja. Marion, unasomea nini? Mike.
Hello. Umefika wapi?
Ah, nilikuwa nimekwama kwa gate kidogo but nishafika.
Oh, sawa.
Ah, lakini kidogo nishafika.
Sawa.
Amesemaje?
Uko kwa gate.
Ako kwa gate. Lazima afunguliwe ama?
I think iko open.
Habari zenu?
Poa sana. Unaweza kuja tu kae hapa hivi. Just naitwa Faustine.
Oh,
Yes. Sawa. Sawa. Welcome. Karibu.
thank you, thank you.
Let me have this. Nimesikia ukiitwa babe kwa simu.
Yeah,
Who is your babe? Na who am I?
of course,
Sharon.
Sharon, yeah.
Oh, nice. Made it how many months? Ama years?
We've been together for a long time, lakini siwezi tell the actual time, but tumekuwa pamoja. Yeah.
Ah, poa. Ni si tumemwambia kupigia.
Huh?
We have actually a small issue here.
Small issue.
We have the sister. You unamjua? Ashai kuintroduce kwa sister yake mkubwa.
I don't think we've met before.
Okay.
Tunapatana.
Na Marion, the sister.
I've heard about her. Nimekuwa nikisikia but
But hujaimuona. Oh, nice.
yeah,
She's pregnant. Are you happy? Are you happy about that ama? Actually tunataka kusurprise. Hmm? Ama hajai kuambia ako na ball.
it's a surprise.
Changamka, you are about to become a father. Huh?
She's pregnant for me.
Yeah,
Of course I'm happy. Yeah, I'm happy.
you're happy. Ama huko unajua hii maneno.
Yeah, I'm happy. Eh?
Huko unajua hii maneno. Sharon, hakuwa anajua?
Alikuwa anajua.
Oh, alikuwa anajua. Ningeshangaa sana. Ningeshangaa sana but you're happy.
I'm happy, I'm happy.
Eh, so Lexi, you can take it from there.
Yeah.
So Sam, as you've heard, I'm Lexi,
Yeah.
the elder sister.
Oh, nice to meet you. Yeah.
So, do you know about a guy called Rhymes?
Yeah, Rhymes.
Yeah. Have you ever heard of him?
Yeah, I've heard about him.
What about him?
Sharon amekuwa akiniambia he's just a guy anamtaka, a rich guy anamtaka tu. Yeah.
Na Sharon amekusemaje?
Ama wewe umemsave, tuanze na wewe umemsave aje?
Of course she's my babe.
Umemsave aje?
Eh?
Hebu tuone. Okay.
Yeah.
Na si utamaliza love emoji kwa keyboard.
Just na nampenda tu, nampenda. I love her so much.
Unampenda?
Yeah.
So, umesema ati Rhymes ni nani? Is a rich guy?
Aliniambia tu is just a rich guy mwenye anamtaka but ana shughuli naye. So I cannot be insecure about her. Niko tu sawa naye because I trust her.
Ah, she has never given you the reasons to doubt her.
She's a good girl. Ni mtu mpoa.
Ah,
Yeah.
okay, she's a good girl. What do you do, Sam, for a living?
Na hii ekonomi ya Kenya, mi ni msanii but hustle tu ingine, side hustle ikitokea siwezi kataa kuenda. Naweza enda kama for example najua kudrive ama driver, naweza enda ni drive. Bado usanii ikikam nikiweza pata ka spotlight mahali, either kuna show mahali, naweza enda ni perform, naweza imba, I can act. So mi hujituma tu kila mahali. Yeah.
You're all round. Okay.
Yes.
Yeah, talk to your mom.
Umekuaje by the way?
Poa poa,
Hata nimekumiss.
But huku niambia kutakuwa na watu wengi hivi lakini kwa
Yes. Eh, pole sikukuambia. Juu hata mimi nimekuwa forced into this situation.
situation. Okay. So what
Yeah, see, you tell him you want to leave him for Rhymes.
ati Rhymes?
Oh, what was the plan? Nasikia Rhymes ndio baba mtoto. See you talk, speak. Kama unataka nikuongelee, si uongee. Talk to Sam.